Ya giza, madhabahu ya giza, ili Manase aweze kufanya vizuri kwenye ile madhabahu ya giza. Hii madhabahu ilikuwa inatafuta mtu ambaye ni fresh ili waweze kuweka vitu vyao ndani yake. Manase ni kijana ambaye ni fresh, ndani yake kuna vitu viliingizwa ambavyo ni vigumu sana kuvitoa. Jana nilikwambia hivi, hekima ya dunia saa hii ni kutaka kuweka vitu kwenye mioyo ya watu, lakini inatafuta hawa fresh, vijana wadogo, watoto wadogo. Pointi ya pili, nini ambacho hii madhabahu ilikifanya? Pointi ya pili, madhabahu ya giza ilikuwa inamtaka Manase ili Manase aweze kusimamia misingi yote ya baba zake. Ukisoma ule mstari wa 3 na wa 4 anasema hivi, kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipoharibu Hezekia babake, akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli, akajiinamisha pamoja na jeshi lote la mbinguni na kulitumikia.